Vipi? Natumaini wote mko salama. Karibu sana kwenye Binti Bora inayokujia kila siku za Jumatatu saa 3 kamili za usiku hapa hapa TBC2 ya kijanja zaidi. Jina langu ni Teresa Mbulumi na kama kawaida niko na kiongozi wa msafara ambaye ni
Niite Sizia Puya, karibu sana. Na leo kama ilivyoada siku ya Jumatatu tunakutana hapa, tunajadili, tunazungumza. Lakini kabla hatujakwenda kwenye kujadili, cheki tulivyopendeza. Jamani jamani.
kama kawa kama dawa.
Mambo ya two piece, two piece.
Mambo ya two piece.
Two piece.
Mambo ya bodysuit.
Bodysuit.
Mambo ya crazy jeans. Jamani, hii crazy jeans mimi mwenyewe imeninogea, mambo ya jinsi za hizi.
Umeona eh?
Nyamwezi mimi.
Umeamua kujita nafasi kabisa, na mambo haya huyapati kokote isipokuwa Nei 108, Nei 108.
Nimeamua.
Yaani ukiandika Nei 108 pale Instagram itakuja video, picha, maelekezo, lakini duka linapatikana opposite na chuo cha ustawi wa jamii Bamaga. Fika pale utakutana na nguo za aina tofauti tofauti. Oh, mie kibonge dada yako nimependeza kibonge mwenzio. Oh, mie subuli wangu ni nini? Blue huyo hapo mnamuona alivyopendeza.
Kabisa.
Mambo ni mazuri barabara.
Mambo ni moto.
Kikubwa kila mtu anapendeza na muonekano wake na mwili wake na kila kitu chake.
Ehe, Jamvini leo tunaanzia wapi?
Jamvini bwana, leo kuna nguli.
Leo.
Unajua nguli, nikisema nguli kwanza unaelewa?
Nguli, yani sijui nisemaje, nashindwa kuipatia ufafanuzi vizuri, lakini nguli ni mtu fulani ambaye yuko kwenye industry muda mrefu, yani katika hiyo eneo amelifanyia kazi muda mrefu sana sana.
Hujakosea, umepatia kabisa. Twende tukaone leo Jamvini tuko na nani? Karibu, hapa ni Jamvini. Kama ilivyo kawaida yetu, Jamvini tunakuletea mgeni ambaye mara nyingi anakuwa amebeba vitu vingi vikubwa, maarifa mengi ambayo yupo tayari kushare na sisi, kushare na wewe ambaye unatutizama muda huu. Lengo ni lile lile, kutimiza ahadi yetu ya kumtoa binti kwenye ukawaida na kumfanya binti awe binti bora. Huwezi kuwa bora kama hauna maarifa. Na mimi niko hapa kama nahodha kusaidia hilo linakwenda kutimia ipasavyo. Na leo bwana, hapa niko na mgeni wetu. Huyu mimi naweza nikamwita nguli kwa sababu huyu ni nguli mwenzangu na naweza nikamwita hivyo kutokana na vitu vingi ambavyo ameshavifanya hapa Tanzania. Tutakwenda kujifunza mengi kutoka kwake. Karibu sana.
Asante sana.
Tuanze kwanza kwa kujitambulisha, tuambie unaitwa nani na unafanya kitu gani hasa.
Aha.
Watu wanakufahamu lakini sio wote.
Sio wote, ni kweli.
Karibu wewe.
Naitwa Nakaaya Sumari, mimi ni mama, mimi ni dada, ni mtozi wa vipindi vya utalii ndani ya Tanzania Safari Channel. Lakini pia ni mtaalam na mpenzi sana wa uhifadhi wa maliasili za Tanzania au za dunia tu tuseme, na pia ni mtaalamu wa masuala ya masoko na mawasiliano.
Nisikosea kukuita nguli. Nilipatia hasa. Na kuna kitu kimoja umekisahau bwana. Huyu hivi karibuni, mwanzoni mwa mwaka alitambulishwa kama mfanya mabadiliko, mojawapo wa watu 100 ambao wako katika listi ya jarida la Tanzania Change Makers. Hawa ni watu ambao wametambulika na taasisi mojawapo za Kitanzania ambazo zinasaidia kuonesha vijana ambao wako Tanzania na wamefanya mabadiliko mengi. Yeye ni mmojawapo na tutaanzia hapo siku ya leo. Kuwa katika listi ya watu 100. Tanzania tuko watu milioni 60. So mchezo katika 100 wewe ni mmojawapo.
Sio mchezo kwa kweli, sio jambo dogo.
Hiyo sio jambo dogo ninavyofahamu. Kwako hiyo imekuwaje? Lakini kabla hatujaanza namna ambavyo ulivyoipokea, hebu tuambie hiyo ina maana gani kwanza? Yaani mtu akiweka kwenye ile list ya kuwa ni mmoja wa watu 100 wanaofanya mabadiliko, manake hapo wengi tumepitiwa pitiwa tukaona huyu mabadiliko yake bado. Subiri kwanza. Hapo mkachaguliwa je wachache. Karibu.
Sasa huwa wanachagua watu kwenye sekta mbalimbali, kuna sekta za biashara, kuna sekta za utalii. Sasa mimi niliangukia sekta ya utalii, biashara na utalii, because huo utalii wenyewe ni biashara, na wanatafuta watu kutoka sekta mbalimbali, uongozi. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Mama Samia naye alikuwa katika hao watu 100, na kuna watu wengi sana kwenye sekta tofauti tofauti. So kwangu mimi kiukweli ni jambo ambalo sikutegemea, nilitumiwa tu na mtu screenshot na nilifurahi sana kwa sababu nimefanya kazi nyingi sana na naamini kazi kubwa kwenye sekta ya utalii, kwenye sekta ya biashara kwa namna yangu ambayo mimi nadhani nimefanya vitu vikubwa, lakini recognition sikupata kiivo.
And kidogo kibinadamu unaweza ikakukatisha tamaa, mnafanya mnafanya hivi alafu wengine wanakuwa recognized.
Hakuna asiyependa kusifiwa.
Hata sio kusifiwa pase, lakini uwe tu recognized, yani utambulike kwamba umefanya kitu fulani.
Kabisa, yes. Kutambulika kile unachokifanya.
So unakuwa unafanya miaka mingi sana, nimefanya miaka mingi sana, zaidi ya 15, lakini this is the first time, na hii ni mara yangu ya kwanza kwamba natambulika kwamba nimefanya mabadiliko chanya.
Hongera sana. Kwa dunia sasa hivi mitandao na kila kitu, wengi wanatambulika kwa vitu vya ajabu ajabu.
Asante sana.
Ukitambulika kwa kufanya vitu chanya, hiyo ni baraka.
Ni baraka, ni baraka.
Sawa, tutoke hapo sasa twende kwenye mabadiliko kutoka kwenye msanii, maana huko ndiko tulikokufahamu. Hasa sisi Ejigo. Huko ndiko ambapo dunia ilimtambulisha Nakaaya kwenye sanaa ya muziki. Alikuwa ni dada mmoja wapo ambao wanaimba muziki na kuvaa nguo za kisanii na kila kitu unachokijua wewe kwenye upande wa kisanii. Tuambie kuhusiana na mabadiliko kutoka kwenye sanaa mpaka kwenda kwenye muziki. Hapa ilikuwaje kuwaje na kitu gani kilitokea?
Kwenye sanaa kwenda kwenye media. Ukiwa kwenye mziki, mdau wako mkubwa ni media. Lakini mimi nilichosoma ni sayansi ya siasa na mawasiliano. Kwa hiyo kwenye mawasiliano, kwenye media nipo kwenye kitabu, lakini pia kwenye sanaa nipo. Kwa hiyo ni vitu viwili au ni sekta mbili ambazo zina uwezo wa kuoana vizuri sana. Na hata huku kwenye media tunawahitaji nao wasanii kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo transition kwangu haikuwa ngumu sana. Ni kwamba tu ile kwamba nilivyoingia nilipata tu zile changamoto, sikuwa na experience kihivyo, lakini nilishasoma hicho kitu na nilikuwa na watu wengi hata sasa hivi ambao nafanya nao kazi ni watu walikuwa wananiona nikiwa nafanya mziki. Sasa hivi mimi na wewe ni wafanya
Wafanyakazi wafanya kazi shirika moja.
tunafanya shirika moja, lakini wewe unanikumbuka kwamba nilikuwa.
Ndio.
So ni kitu ambacho kwa kweli hakikuwa kigumu kihivyo.
Okay. Hebu tuambie kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana watoto wa kike kuingia kwenye sanaa ya muziki.
Sana sana.
Yaani sitaki hata kupata picha ilikuwaje baba alivyojua kama unafanya sanaa na kila kitu. Utofauti wa muziki mlikuwa mnafanya nyie zamani, ustaarabu, mashairi na kila kitu, na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi neno linatamkwa kama lilivyo. Zamani mlikuwa mnafumba fumba na kuyafumbata fumbata kiasi ambacho unaweza kufikiria hivi hapa kamaanisha nini, lakini sasa hivi analishusha kama lilivyo. Wasichana pia sasa hivi kwenye sanaa muziki wanatumika vibaya na mambo kama wewe kama mwanadada, mama, unalizungumziaje swala hilo?
Mi kwa kweli kwa kiasi fulani linanisikitisha sana kwa sababu hautakuwa hivyo milele. Ipo siku utapata watoto, na sio tu wa kwako, jamii inayokuzunguka. Tunaumba kizazi cha aina gani tukiwa tunaweka maudhui ya namna hiyo mbele? Najua serikali yetu imejitahidi sana kuwa na kuzuia na kuregulate maneno makali na nyimbo kali, lakini utandawazi una vitu ambavyo ni chanya, lakini vile vile ina vitu ambavyo ni negative. Nadhani ule utandawazi tuna copy watu wengine wanavyofanya, lakini mimi binafsi natamani sana tungerudi kwenye ule mziki ambao yani ukiimba hata mzazi wako anaweza akanyanyuka akacheza, mnasikiliza hata asipocheza, lakini sasa hivi mtoto mdogo unaweza hajui, anaweza kaimba kitu mpaka ukashtuka.
Uko naye sebleni mnasikiliza, hata mpunguze sauti
Unajua mimi sasa juzi tulikuwa na rafiki yangu tukakumbuka zamani tukiwa wadogo nyimbo zilizokuwa R&B na dancehall. Sasa hivi tukizisikiliza tunasema da, hivi this kumbe walikuwa wanamaanisha hivi, lakini haikuwa direct ilivyo sasa hivi.
Kabisa.
Kwa nadhani tu kuna umuhimu wa kuweka focus pale na kazi ifanyike kuweza labda kuwaelimisha, na imani sana watu wakijua, if you know better you do better. Ukijua kitu kwa undani wake au kwa upana wake, unaweza ukafanya maamuzi ambayo yanaendana na result itakayotokana na matendo yako.
Kabisa. Sasa twende kwenye upande wa media huku, kwenye vyombo vya habari na kila kitu. Kwa nini umechagua? Kuna vingi sana kwenye media. Kwa sababu wewe ni msanii, nitarajia labda ungekuwa kwenye vipindi vya entertainment kama huku TBC2 yoyo nyingi na vitu kama hivyo. Lakini ukaamua kwenda kwenye mambo ya utalii na kiukweli kwanza hongera sana. Kipindi chako mimi ni kipindi ninachokipenda sana na kifuatilia.
Asante sana. Asante.
Umefanikiwa kufanya watu mashuhuri Tanzania kuwa vinara kwenye kuonyesha thamani ya vitu ambavyo tunavyo Tanzania.
Ndio.
Kwa nini umejikita zaidi kwenye utalii, kwenye vipindi vya kiutalii zaidi na sio vipindi vingine?
Ndio. Mungu akikuleta duniani hakupi talanta moja. Mimi moyo wangu tangia nikiwa mdogo, nilikuwa napenda sana wanyama sana, na Babangu alikuwa muhifadhi kwa namna yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi tulilelewa kwa namna ya kupenda wanyama, kupenda kuhifadhi, kupanda miti, yani vitu kama vya kihifadhi. Kwa hiyo hata nilivyokuwa naenda chuo kikuu, mimi nilitamani sana kusomea zoology, mambo ya wanyama. Excuse me. Lakini kipindi hicho wazazi wetu walikuwa wanaona, yani ukasome hivi, mzazi anataka uwe lawyer, uwe engineer, uwe nini. Sasa
Uwe daktari.
tuka negotiate tukaishia kwenye nilichokisoma. Lakini pamoja na hayo, hata kabla sijaenda chuo nilifanya diploma ya wildlife management kwa sababu ni kitu nakipenda, ni kitu nakipenda sana. Mziki ni kitu ambacho nakiweza, kama nilivyoanza kusema kwamba huwezi kupewa talanta moja, Mungu sio mchoyo kiasi hicho akupe kitu kimoja tu ambacho wewe you are good at, hapana. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho kiko kwenye nafsi yangu, nakipenda na ninafanya kutoka moyoni. Yani nimeanza miaka mingi bila kulipwa, bila kutambulika, bila, but nafanya kwa sababu ni kitu kinanipa furaha. Kwa hiyo nimekuja kugundua sasa hivi kwamba hizi piece zote, hizi kete zote ambazo nimesoma hichi kidogo, nikaingia kwenye mziki kidogo, niko kwenye media kidogo, vyote vimeoana sasa hivi vikaleta hichi kilichopo mbele yenu.
Wow. Nimependa huo muunganiko wa vipande vipande. Kwenye maisha tunavyokuwa tunajitafuta, wakati mwingine unafanya vitu vingi alafu unakuwa kama hauoni mwelekeo. Yamkini hiyo njia unayopita sasa hivi inakutengeneza wewe binti kuwa bora sana kwenye hicho ambacho utakuja kukifanya baadaye. Nakaaya hapa ameongea vitu vingi, amefanya mziki, akasoma vitu ambavyo vinaendana na masuala ya wanyama, lakini baadaye akaja kuunganisha, anaona kwamba sasa hivi anafanya kazi na wasanii kwa karibu, lakini kwenye upande wa uhifadhi vimeungana na vinaenda vizuri sana. Kwa hiyo ujiondoe kwenye hiyo hofu ambayo unaibeba.
Wanasema trust the process. Amini, amini kwamba hichi ninachokipitia sasa hivi ama ninachokifanya sasa hivi kitakujaga tu baadaye kikawa na thamani. Hakuna kitu hakina thamani maishani mwako. Hakuna chochote, whether kizuri au kibaya unachopitia, either ni changamoto au ni chanya, ambacho hakina thamani. Vyote vinakushape ili uje baadaye unakuwa mtu fulani. Nina imani hata rais wetu hapo alipo, akikaa akiangalia nyuma alipoanza na alipo sasa hivi, atakuwa anamshukuru Mungu sana kwamba nilipitia hivi. Kuna wakati labda ilikuwa changamoto, but then ilinisaidia nikaingia huku nikapita hivi. So ndo maisha yalivyo.
Kabisa. Nakaaya ni mama wa aina gani? Maana mimi bwana, watu wakiniona mtandaoni, wakiniona kwenye TV wanadhani soft soft. Mimi ni mama wa Kiafrika.
So juzi tulikuwa tunacheka na mdogo wangu ambaye niko naye, akawa ananiambia alimsikia Kai mwanangu akiongea na mwenzie, wanadiscuss, lakini Kai anamwambia mwenzake, "I have an African mom."
Karibu kwenye dunia ya mama wa Kiafrika.
Kwa nini? Nadhani sisi values zetu za Kiafrika ni nzuri sana. Yaani ukiangalia sisi tulivyolelewa imetusaidia sana kwanza kuweza kuvumilia mengi, sio tu kuvumilia, lakini kuna vitu huwezi kwenda kimbele mbele sana. Kuna mahali na inasaidia mambo mengine kwenda. Tuna heshima, tunathamini wazee wetu, tuna watoto hawatakiwi kuwa na uhuru uliopitiliza. Hawatakiwi kuwa na uhuru. Ukishampa hivyo inakuwa haumkuzi tena because yeye hajui, anajifunza na mazingira yaliyopo. Wewe ndio unatakiwa umshape. So kuna, siwezi kusema kukaa hapa nikasema eti I'm the perfect mother, hapana. Kuna sehemu nina imani nitakuwa na upungufu kidogo kwa sababu mimi ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine, lakini katika vitu ambavyo nina imani kubwa na ninajiamini sana ni kwenye sekta ya mimi kuwa mama bora. Hiyo najua kabisa kwamba mimi ni mama mzuri sana kwa mwanangu na I'm doing my absolute best. Yeah.
Nimependa huko kujiamini kuliko kupitiliza. Hicho ni kitu kizuri kwa sababu kikawaida unapokuwa mama kwa mara ya kwanza haukabidhiwi kitabu. Ukinunua TV, ukinunua friji, unapewa manual book inakuelekeza jinsi ya kuwasha, jinsi ya kuzima na kila kitu. Lakini unapokuwa mama unaamka tu wewe ni mama na hakuna maelekezo yoyote. Tutoke hapo sasa Nakaaya, twende kwenye wewe ni binti. Ulikuwa binti. Okay, bado lakini bado sisi mabinti au sisi mabinti?
Nilikuwa binti. Sijui jamii sasa hivi tunaambia mara mashangazi, mara sijui nini.
Mabinti wa mchongo. Vyote tumevipokea kabisa.
It's fine.
Ulikuwa binti, sasa hivi ni mama. Kuna makosa ambayo umeyafanya ambapo pengine ukikaa hivi wewe unakaa unafanya tathmini, unasema sitamani binti yote duniani akosee kama nilipokosea mimi.
Ndio.
Unaweza kutuambia ulikosea wapi na Unadhani kilikufunza kitu gani?
Makosa nimeyafanya mengi, kwa sababu mimi ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine, na makosa siwezi kuyataja yote ambayo over the years, kuna kila kitu kina wakati wake, lakini katika makosa ambayo mimi ninaamini sana, ukiweza taa yako ya kichwani ikawaka, ni kuwapa watu ruhusa sana kwenye maisha yako, watu ambao sio sahihi. Kuna mtu alinifundisha kitu kipindi fulani, akasema mtu akikuonyesha rangi zake muamini, na ni ngumu sana mtu kuficha rangi zake muda mrefu. Ukutana na mtu ndani ya dakika 5, kuna vitu unavijua kabisa ndani ya dakika 5, lakini sisi tuna nature tu ya hapana, haiwezekani, lakini unaziona zile signs.
Kugeuka upofu.
Na kwa sababu sometimes unataka urafiki, sometimes unakuwa mpweke, sometimes unaruhusu vitu watu wa aina fulani. Sasa ningejuaga mapema kwamba natakiwa niweke boda, kwa sababu vitu vingi ama vitu vikubwa sana ambavyo vinatokeaga watu vinasababishwa na wanadamu wengine, vinasababishwa na watu wengine, na hawa watu huwa ni watu unaowafahamu.
Watu unaowafahamu mara nyingi wanakuwa wa karibu na vitu kama hivyo.
Unaowafahamu wa karibu. Hata wewe ukiangalia ratiba yako tu ya maisha, ambao wamekufanyia mabadiliko makubwa chanya kwenye maisha yako ni watu ambao wewe huwafahamu, ni watu ambao wewe huwafahamu.
Ndo kuna msemo wanasema hakikisha watu wako wa muhimu hawakutani na watu unaowafahamu.
Na wasikujue sana, watu wako wa muhimu wasikufahamu sana, pasiwe na ukaribu sana uliopitiliza, because kutakuwepo na heshima pale. Mtu atakujaji kwa kupitia kazi yako, kupitia hiyo interaction yako ambayo una interact naye. Lakini mtu akikujua sana ndo anatumia ile fimbo kukuchapa nayo. Na tukiweza tu kuwa na border, just border ya kwako na familia yako au ya kwako na watoto wako, itasaidia kuepusha vitu vingi sana.
Kabisa. Maneno mazito hapo kwenye kuchora mstari. Tunaita kuweka mpaka. Sio kila mtu anaweza, ila ni ujuzi muhimu sana ambao unatakiwa binti ujifunze, ewe kijana uwe nao, ili kuepushe kuruhusu watu kukufahamu sana, lakini kuingia zaidi kwenye maisha yako. Kwa kufanya hivyo itakuwa inakusaidia wewe mwenyewe. Tumeongea mambo mengi na mimi kiukweli hapa nimejifunza vitu vingi sana. 2025 huu ni mwaka wa uchaguzi kwa Tanzania.
Ndio.
Tunatarajia Tanzania wanakwenda kufanya maamuzi makubwa sana ya kuwaweka madarakani viongozi akiwemo rais, madiwani pamoja na wabunge. Na hapo ndipo inapoamua hatma ya nchi, namna ambavyo tunakuelekea. Kwa 2025 mpaka sasa hivi, huu mwezi Januari, bado tuko Januari, mpaka sasa hivi vyama viwili vimeshatambulisha wagombea wake, ikiwemo Chama cha Mapinduzi ambacho kiko madarakani na mgombea wake ni mwanamke, bila kusahau chama cha ACT Maendeleo wameweka mgombea wao ni mwanamke.
Ndio. Okay.
Hii ina tafsiri gani sio tu kwa siasa za Tanzania, lakini kwa watoto wa kike ambao tunao wadogo, ambao kipindi cha zamani ilikuwa mifano michache sana viongozi wa kike wakiwepo madarakani?
Inatafsiri kwamba tumefika hatua nzuri sana sisi kama Watanzania, na ni uthubutu wa hali ya juu, ni uthubutu wa hali ya juu. Na ukiamua kitu na nafsi yako na akili yako na mwili wako kwamba ninataka kitu fulani, Mungu na kuna watu watakao kusupport. Wale wanawake, wale akina mama ni watu wameonyesha uthubutu wa hali ya juu, wa hali ya juu. Kumbuka Tanzania ni nchi ambayo ni patriarchal, yani ina mfumo dume kwa kiasi fulani. Hivi unapiga picha kuweza kuongoza wanaume wa Kitanzania
Alafu wa Kiafrika.
ambao wana makabila tofauti tofauti. Kuna makabila ambayo ni mfumo dume kabisa, lakini inabidi wewe uwe bosi wake na akusikilize. Inawezekana amekuzidi umri, inawezekana alivyo, yani wewe ndio umekuwa bosi wake, alikuwaga bosi wako, sasa hivi wewe ndio bosi wake, alafu wewe ni mwanamke.
Sio rahisi.
Sio rahisi. Kwa hiyo wamethubutu, wameweza, wameonyesha courage ya hali ya juu na wameinspire watu wengi sana, sio tu mabinti wadogo, hata sisi akina sisi tunakuwa inspired kwamba kumbe naweza, kumbe naweza. Na wamefanya vyote hivyo kwa kuwa wataratibu, hawajaonyesha kabisa kwamba wao ni, of course unaona kabisa kuna ukali, kuna Akisimamia jambo lake, yuko serious na jambo lake, lakini hawajatuonyesha mabavu, wamefanya with grace, wamefanya kiwanawake. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefurahi sana.
Na imekuwa ni kitu kizuri sana.
Imekuwa ni kitu kizuri sana sana sana.
Unajiona ukienda kwenye siasa?
Hapana.
Mbona umekataa haraka sana jamani?
Hapana. Hapana. Kwa sababu kwanza mimi ni introvert. Sijui kwa Kiswahili nitasemaje, but
Ni watu ambao wa maisha yao yana sio watu wengi na sio mtu wa kujiweka sana kwenye hadhira ya watu wengi mara nyingi.
Nikifanya kazi zangu ndo zinanibidi nitoke nichangamane na watu, lakini kwa hali ya kawaida napenda kuwa peke yangu. Lakini ni kitu ambacho sikiwezi, sina utaalamu nacho, sikiwezi, sikipendi, sio kwamba nakichukia, lakini sina mvuto nacho. Kwa hiyo hapana, sio kitu. Mimi nitabaki tu na wanyama wangu.
Miaka 5 ijayo tunamuona Nakaaya akiwa wapi?
Namuomba Mungu anisaidie sana niwe kwenye level za kuweza kuongoza timu kubwa zaidi na nilionayo sasa hivi kwenye kupromote nchi yetu, lakini pia kuongoza watu ambao wanaweza wakafanya mabadiliko makubwa sana kwenye uhifadhi wa nchi yetu, kwa sababu namna watu wanavyoongezeka na namna utandawazi unavyoongezeka na urbanization, yale maeneo ya wanyama yanaenda yakiwa madogo madogo. Na nilikaa siku moja nikafikiria miaka 30 mbele kuna hifadhi ambazo hatutazisikia tena. Tukicheza kuna wanyama watoto wetu watakujaga kusikia tulikuwaga na mnyama fulani, siku
Wakawaona kwenye picha.
hizi hawapo. Kuna wanyama sasa hivi watu wengi hawajui kwamba wako hatarini. Kuna kitu kinaitwa silent extinction, kwamba wanapotea taratibu, watu hawafahamu, akiwemo twiga. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinanitisha sana, na nataka niwe naweza miaka 5 mbele niwe nimefanya kitu kikubwa ambacho nikiondoka duniani niwe nimesema nilikuwepo, nilikuwepo na nikafanya hivi na ikafanikiwa. Yeah.
Na ndio maana upo kwenye listi ya watu 100 ambao waleta mabadiliko Tanzania. Ni mwanamke, ni mama, producer, mtangazaji. Hizi kofia, na najua kuna kofia nyingine nyingi ambazo hata hujazisema hapa. Wanawake tunavaa kofia nyingi sana, lakini majukumu yale ya kuwa mama na majukumu mengine yanabaki pale pale, yani huwezi kukwepa.
Pale pale.
Unawezaje kuweka uwiano sawa kufanya majukumu hayo ya kazi na mengine, lakini na bado ukaendelea kubaki kuwa mama kwa kijana wako?
Sijui kama nina uwezo wa kuweka uwiano sawa, lakini nachoweza kusema kwamba nimebarikiwa sana na watu maishani mwangu, wakiwemo wazazi wangu. Baba amefariki, lakini mama yupo ambaye nikiwa labda porini yeye anachukua nafasi yangu, na sio nafasi yangu, anachukua nafasi yake ya bibi ambayo naye mwanangu anaipenda. Kwa hiyo tunasaidiana. Uzuri na urembo wa Afrika ni kwamba kuna ule msemo ni kijiji kizima kinalea,
Wanasema it take a village to raise a kid.
kijiji kizima kinalea mtoto. Lakini najitahidi sana. Kwanza nature ya mwanamke ni kwamba anaweza akashika hata vitu 10 kwa mpigo. Tunaweza tukawa tunaongea hapa, lakini nafikiria nyumbani wanapika nini, nafikiria pale ofisini
Yaani hapo saizi maharage yanachemka jikoni.
dada amekumbuka kweli kuzima gesi.
Dada. Nakuelewa sana.
Kwanza tulivyoumbwa tuna Mungu, tuna uwezo huo, lakini vile vile nisikae hapa nikasema kwamba naweza peke yangu. Hapana. Na ni muhimu sana kujisurround na team ya watu, hata kama ni watatu. Unaweza kana kawa na mama yako, anaweza kana kawa dada yako, anaweza kawa kaka yako, lakini watu ambao wewe wataweza wakakusupport wewe uwe unachotaka kuwa, na wewe uwasupport wao wawe wanachotaka kuwa. Kwa hiyo mnainuana wote kwa pamoja.
Kabisa, mfumo wa kusaidiana. Mimi ndo napenda kuuita hivyo.
Mfumo wa kusaidiana.
Tumalize na ushauri wako kwa wasichana. Unawashauri nini? Yaani hapo chagua wewe eneo la kuwashauri.
Ushauri wangu ni utakapofika sehemu ya kufanya maamuzi ya watu wa kuwa nao maishani, whether ni wenza, whether ni partners tu wa kawaida, uwe makini sana, uwe na watu ambao Watang'arisha ile nyota iliyopo, wataileta ing'ae, wataitoa ing'ae ile nyota iliyopo ndani yako. Ukicheza, kuna watu nature yao ni kudidimiza, hata saa nyingine hawajui. Unaweza ukakaa na mtu leo akwambie hata hujapendeza, lakini kuna mtu ukiamka asubuhi atakwambia, "Oh my God, umependeza, wow."
Wow, you look beautiful.
Wewe mwenyewe ukitoka ndani, yani tayari ule mwanga umechochewa, umewaka. Hata kama ni wafanyakazi wako, hata kama ni watu unaofanya nao kazi, jitahidi sana kuwa selfish, kuchagua. Lazima tujifunze kuwa selfish, kuchagua watu ambao wako around wewe, kwa sababu wale wanamatter sana kwenye ukuaji wako.
Kabisa. Wanasema watu watano unaohusiana nao katika maisha yako wanaakisi wewe ambaye utakavyokuwa.
Nimejifunza neno jipya, akisi.
Wanaakisi. Yaani unachukua vile vitu vyao.
Wanaakisi.
Wanasema nionyeshe marafiki zako nitakwambia wewe ni mtu aina gani.
Hadi dada wa ndani, kila mtu, lakini the most important ni mwenza wako na wengine ambao saa nyingine unashindwa kuchagua, umeajiriwa huwezi kuchagua, lakini hata kwenye ajira unajialign na watu ambao unajua kabisa nikikaa na huyu tutafanya jambo fulani, tutaenda sawa.
Tutakwenda sawa. Sawa, wanaotutizama muda huu wana shauku, wana maswali, wana madukuduku, wana mengi, wanatamani kujifunza kutoka kwako. Kama unaona unaweza ukawa huru na ukatuambia namba kwa simu, ila ni kuahidi watakutafuta. Hilo sitokuficha. Lakini kama hauko comfortable kutaja namba kwa simu, tuambie hata mitandao yako ya kijamii. Kuna mwingine anataka tu aje umshauri, anatamani labda na mambo ya uhifadhi, ajue aanzie wapi na vitu kama hivyo. Karibu.
Mnaweza wakatupata kupitia njia ya barua pepe au email ambayo ni gsumari@gmail.com, gsumari@gmail.com, au ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram @NakayaSumari au X @Nakaaya au TikTok @Nakaaya.
Sisi tunakushukuru.
Asante sana.
Asante sana kwa baraka ulioleta kwenye Binti Bora. Mimi kama wakili wa Binti Bora tumejifunza vingi sana kutoka kwako.
Nashukuru sana. Na nafurahi, asante sana kunialika.
Na karibu tena wakati mwingine.
Asante, asante sana.
Sawa. Hiyo ilikuwa Jamvini, na leo tulikuwa tuna Nakaaya Sumari. Ameongea vitu vingi sana, ila nigongelee msumari hapo kwenye kuchagua watu wa kuhusiana nao. Hao ndo watakaoamua wewe utakuwa mtu wa aina gani. Usipokuwa makini, taa iliyokuwa ndani yako itazimwa kama vile upepo unavyozima mshumaa. Hii ni Jamvini, endelea kukaa hapo hapo, Binti Bora bado inaendelea.
Haya, leo bwana tulibarikiwa kuwa na dada Nakaaya. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mziki, basi umekuwa umemuona muda mrefu sana katika tasnia ya mziki, lakini sasa hivi ni producer, ni mwandishi wa habari katika sekta ya utalii na anafanya vizuri vizuri sana akiwa pamoja na wasanii wenzie kule kwenye Tanzania Safari wakizunguka huku na huku na huku. Ametueleza mengi mengi mazuri, lakini kubwa kuliko yote ni kwamba ameingia katika watu 100 vijana wanaoleta mabadiliko katika nchi yetu. Ndio maana tumeacha kusema vijana ni taifa la kesho, vijana ni taifa la leo, na tunaona kweli vijana 100 hao, watu 100 hao wa Tanzania ambao wamewekwa kwamba ni change makers wa Tanzania, na kweli tunaona kazi yake anayoifanya, anazidi kukuza sekta ya utalii. Tunatangaza utalii wetu na wageni wamekuwa wakimiminika. Mimi nilibarikiwa kwenda kule mwezi wa 6 Arusha pamoja Serengeti na Ngorongoro, wakasema kwa kipindi hicho kwa mwaka jana hakukuwa na low season wala high season.
Yaani mambo ni hivi na ndio tunavyotaka.
Yaani mambo ni hivi na ndio tunavyotaka, na mambo yote haya ni kupitia watu kama hawa wakina Nakaaya ambao wanatusaidia kutangaza utalii wa nchi yetu, wanafanya wageni wazidi kufika hapa.
Kabisa. Mimi nilichokipenda kikubwa kwa dada Nakaaya bwana, anakwambia katika vitu ambavyo amevifanya, alikuwa anavifanya akiwa binti, alisomea hiki, akafanya hiki. Mwanzoni ilikuwa haimuoneshi picha moja kwa moja, lakini baadaye vimekuja vimekutana. Na wazungu wanasema vimecollide, yani mambo yameungana, yamekaa mahala pake. Yamkini wewe ni mmoja wapo watu ambao sasa hivi umesomea diploma hii, umesomea certificate ya kitu fulani, alafu unakuja kutarajia kusoma degree ya kitu kingine. Alafu kama hauoni kama vinaoana hivi, acha nikutoe wasiwasi. Mungu hakupitishi sehemu kwa bahati mbaya. Kila alipokuweka anakuweka kwa ajili ya kukuandaa wewe wa baadaye uwe bora zaidi katika hicho ambacho utakuja kukifanya baadaye. Wewe endelea kukomaa mpaka kinaeleweka, au sio?
Nakubaliana na wewe kwa 100%. Unachokifanya sasa hivi unaweza usikielewe kwamba hivi nafanya hiki leo, najaribu hiki. Hata mimi mnaniona hapa nimeshajaribu vitu vingi sana. Mimi nimeshafanya makeup, mimi nishapika keki, mimi nimesoma shule, mimi leo natangaza, nimefanya vitu vingi sana hapo katikati. Lakini huwezi jua Siku gani hivyo vitu vitaunganika kwa pamoja na vitakutoa kimasomaso kimaisha. Kwa hiyo just hold on baby girl.
Ah, si useme tu. Wewe si useme tu makeup leo umejipaka mwenyewe. Kwa ile makeup uliokuwa unajifunza.
Sikujua kama makeup hii inayojifunza siku moja nitakuja kujipaka kwenye kipindi ili niweze kutangaza, na nimependeza guys, even if you don't say.
Ah, umependeza, umependeza dada. Na huyo ndo Nakaaya Sumari, vingi ameviongea na amegongelea msumari. Tuangalie watu tunaowachagua kuhusiana nao kwenye maisha yetu. Hata nisiongee sana hapo, nitakuwa nimetia chumvi. Tutoke hapo kwenye Jamvini, tuende moja kwa moja kwenye ua linalochanua. Na leo kwenye ua linalochanua tuko na dada Penina. Karibu kupata kumfahamu zaidi.
Mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Binti Bora, kama ndo kwanza unafungua runinga yako, hii ni kipengele chetu kile cha ua linalochanua, sehemu pekee ambayo tunawaangalia, tunawasikiliza, tunawatazama mabinti ambao wana ushawishi katika jamii, binti ambaye amefanya kitu, hajakaa nyumbani, hajajibweteka, ameamua kufanya biashara, ameamua kukitumia kipaji chake ili kuweza kutuonyesha sisi mabinti, na sisi pale tunapofanya tuweze kufanya zaidi, na kama hufanyi kitu basi hii ndo chachu ya wewe kuamka na kufanya chochote kitu. Niko na binti hapa atakwenda kujieleza yeye ni nani na anafanya kitu gani. Basi twende tukamsikilize. Karibu sana. Na mimi mtazamaji anatamani kufahamu wewe ni nani, unajishughulisha na kitu gani pia.
Asante sana. Ndio, kwa majina yangu ninaitwa Penina Deodatus, mimi ni mwanafunzi wa chuo, mhandisi mwaka wa 3. Pia ninajishughulisha na kufanya biashara za online. Ndio. Katika biashara hii ya online, kwanza kabla ya kuanza biashara online, mimi nilianza biashara since niko form 2, form 3, form 4. Nikawa nafanya biashara, nauza vitu mbalimbali kama karanga, visheti, ubuyu. Nikaenda, nilipomaliza, nikakaa nyumbani. Kukaa nyumbani, nikawa naishi vizuri nyumbani, lakini unajua ukikaa nyumbani, unakuta unahudumiwa kila kitu, lakini kuna vitu kama msichana unahitaji wewe mwenyewe. Kwa kutokana na ile hali, kuna siku tu nikakaa, nikasema hivi kweli nitaomba hela za vocha kwa wazazi kila siku?
Hiyo ilikuwa form 4 holiday hiyo.
Yes, hiyo ni form 4 holiday. Nikasema nitaomba hela za vocha kila siku kwa wazazi? Nikasema hapana. Hapo nilikuwa na akiba shilingi 40,000 ndani. Nikasema hii hela yangu niifanyeje? Maana hapa hii nitaitumia itaisha, inabidi nitafute kitu cha kufanya. Basi likaja wazo la kupika maandazi kwa sababu ninapokaa hamna vitafunwa. Nikasema kwa nini usiweke vitafunwa? Nikasema yes, ni wazo zuri. Basi tu ghafla nikaenda kununua vitu vyangu, nikanunua unga, nikanunua sukari, nikanunua vitu vyote vinavyohitajika. Hapo sikuwa na karai, sikuwa na sijui vya kuwekea, sikuwa na chochote, ila nikasema mimi nitauza. Yes. Kwa hiyo asubuhi saa 11 nikaamka. Mama hajui.
Saa 11 na uko likizo.
Saa 11 nikaamka na niko likizo. Nikaamka. Mama anashangaa tu kelele kelele. Akatoka, unafanya nini? Nikamwambia hamna. Basi
Ulikuwa unaogopa kusema.
sababu mamangu mimi ni mtu wa kukatisha tamaa. Basi nikafanya vile nilivyofanya. Ni kalai nilikaangia kwenye sufuria nakumbuka. Sehemu ya kuweka nikatafuta kibakuli kizuri kikubwa kubwa nikaweka. Basi asubuhi kulipopambazuka watu wanauliza, kuna nini leo kinauzwa? Kaambia mama sasa hapo anaulizwa, muulize mwenyewe. Kaambia nauza maandazi, karibuni. Basi watu wakaja, naomba nionje. Tamu tamu. Basi mpaka saa 3 nimemaliza.
Wow.
Nikapata hela. Mama mwenyewe hakuamini. Akasema, ah, kumbe unaweza. Nikamwambia basi ndo ikawa ndo kama biashara yangu. Nikawa nafanya nafanya. Kwa hiyo hizi hela ndogo ndogo mimi nilikuwa siwagusi wazazi kabisa.
Ukosi, safi sana.
Kuhusiana sijui na kuvaa, kusuka, sijui chochote ninachokihitaji nakipata mwenyewe kwa wakati, huwa simsumbui mzazi. Basi nikaenda, nikaacha sasa ile biashara, ikabidi nirudi shule. Likizo imeisha.
Hapo ulipofika sasa form 5.
Yes, form 5 na 6 sikujihusisha na chochote. Nikasoma, nikamaliza, nikaenda chuo. Chuo sasa ndo maisha yakaanza.
Nilivyoanza tu nikasoma ile semester ya kwanza, nikaona haya maisha haya kutegemea hela ya nyumbani haitoshi, nitafanyeje?
Mm. Haitoshi. Mm.
Basi likizo ya semester ya kwanza niko nyumbani. Unapata kila kitu sawa, lakini kuna ile hela ambayo kama mdada unazima uwe nayo ya akiba.
Eh. Mhm.
Sasa inafanyeje niipate hiyo? Mimi ni mtu sana wa mtandaoni, sio mtu mpostiji sana, lakini huwa napenda sana kutembea tembea mtandaoni kuangalia fursa zilizopo na vitu vilivyopo.
Mm. Mm. Mhm.
Basi katika kupita pita, yani ni kama Mungu tu akaniletea kama wazo, akasema kwa nini usifanye biashara ya mtandaoni?
Mm.
Nikaliwaza kusema kweli, nikaangalia angalia, nikapita kwenye zile akaunti za watu ambazo wanafanya biashara, nikaona kwa nini mimi nisifanye?
Mm.
Nakumbuka sehemu yangu ya kwanza kupata watu ilikuwa ni Facebook.
Mm.
Nikasema ngoja niende huko Facebook nikawatoe watu. Basi nikatumatuma, basi watu wakawa mimi nataka, mimi nataka. Nikawa naanza kuunda group la WhatsApp. Na mimi nataka kwa nikawa nawaunda group. Hapo nilikuwa sina pesa.
Mm. Ulipata wapi sasa mtaji?
Nafanya biashara lakini sina pesa. Sasa nitafanyeje?
Mm.
Basi nimeunda group la WhatsApp, nikawa tuna posti na posti, nachukua vitu huku na posti. Hapo sio mzoefu kihivyo, ndo nimeanza na posti.
Mm.
Nakumbuka mteja wangu wa kwanza kumpata aliniagiza vitu vya 150,000.
Mm. Wewe ulipata wapi hiyo 150,000 kwenda kuchukulia mzigo sasa?
Aliniagiza vitu vya 150,000. Nikawaza hii 150,000 naipataje ili niweze kumfikishia vitu vyake. Basi nikawa na marafiki zangu, nawashukuru sana marafiki zangu, nikawashirikisha lile jambo, kwa tukawa tunasaidiana. Tukatafuta, tukakopa huku, pata huku, pata huku, tukaipata 100,000. Hatukupata yote, tulipata laki. Pata laki, tukasema hapa tunamnunulia vitu nusu. Afu nyingine tunamwambia kuna mzigo tumeuagiza unakuja, ehe.
Mm. Utakuja.
Nia yetu ni tupeleke ule mzigo, tupate pesa, then ile hela nikamchukulia inayobaki.
Apate hela, mchukulie inayobaki. Eh.
Ndio. Basi ikawa hivyo, tukamchukulia tukampelekea. Maana unajua biashara za online business hasa kwa Dar es Salaam, mtu anataka umpelekee kitu ndo akupatie pesa.
Mm. Mhm.
Tukafanya hivyo, tukamshukuru Mungu. Baada ya hapo wateja sasa wakaanza kuja, kadri vile unavyofanya wateja, unaanza kupata wateja sasa wa mikoani.
Kuja.
Mtu anakuamini, anakutumia pesa zake, unamwagizia mzigo, unampelekea. Kaendelea, kamshukuru Mungu, ndio ikawa ndio hivyo biashara yangu. Nikafanya, nimeingia mwaka wa pili, nikaendelea kufanya. Mwaka wa pili mwishoni, wateja wangu sasa wakasema, Nina, kwa sababu unatumia sana Nina.
Mm.
Kwa nini natumia Nina.
Kifupi cha Penina. Mm.
Nina, kwa nini usituletee vyombo vyombo nini nini? Nakumbuka mteja wangu wa kwanza wa Dodoma aliniagiza vyombo, aliniagiza ma blender, ma rice cooker, ma nini.
Mm.
Mpaka sijaamini hapo, sijui chochote, sijui chimbo za vyombo.
Mm.
Ikabidi nianze kutafuta kwa sababu mimi napenda sana kutumia kile kitu mtu anachokwambia.
Mhm.
Nikaanza kutafuta, nikapata nini, nikampelekea vizuri. Sema unaweza, kwa nini usiendelee kunania vyombo? Basi nikaanza tu kuposti kiutani utani status. Na post nashangaa watu wanakuja. Basi nikaendelea nikasema ya kwa nini nisifungue? Nikaanzisha grupu la vyombo sasa.
Mhm.
Hapo nikawa na magrupu mawili, grupu la nguo na la vyombo.
Nguo na la vyombo.
Kwa sasa hivi nina Nina Kitchenware Store ambayo ni iko WhatsApp, ambapo huko ndo nauza sasa vyombo vya aina vyote vinapatikana huko.
Wow. Mm. Mm.
Ambapo namshukuru Mungu, maana kila hatua yangu mimi huwa namtanguliza Mungu.
Mm.
Mungu ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wale watu ambao wapo kwenye grupu langu, wale watu wanaona kile ninachokifanya, wananisapoti.
Mm.
Mtu anakutumia pesa yake. Sasa hivi napata wateja wa mikoani zaidi kuliko wa Dar.
Mm. Mm.
Kwa unakuta mtu anakutumia pesa zake, hakujui, humjui, ila mtu anakuamini, anakutumia pesa, then unatumia mzigo wake.
Mm. Mm. Pale ulipokuwa unaanza online business ina changamoto, ile inaweza kuwa kwa muuzaji au kwa mteja.
Ndio. Ndio.
Unaona changamoto, unaweza kukutana na watu ambao sio waaminifu, yani matapeli.
Ni kweli, ni kweli.
Haijai kutokea ukatuma mzigo alafu mtu aeleweki au akakuzungusha kukupa hela yako?
Iliwahi kunitokea kwa hapa hapa Dar.
Mm.
Mtu aliniagiza, nakumbuka abaya, aliniagiza abaya 3.
Mm.
Akanambia yuko Buguruni Banana, anahitaji siku ya Jumamosi.
Mhm.
Sasa mteja akishakupa oda, ikikaribia na ile siku unamuuliza. Nakumbuka Ijumaa nilikuwa Kariakoo, nikasema kwa nini nisiunganishe na ile oda ya mtu wa Jumamosi ili iwe rahisi
Mm.
Nikampigia simu akawa hapatikani. Nikamtafuta online, hayupo. Nikasema labda baadaye nitampata. Nikaingia mfukoni,
Ukachukua hela yako.
nikachukua hela yangu nikaenda kununua. Nikasema najipa moyo mpaka kufika usiku, nasema huyu mtu mbona saizi hajaingia online na si kawaida yake. Ila nikasema itakuwa katingwa na majukumu, ila ataingia. Asubuhi, mchana namtafuta simpati, mpaka jioni simpati. Basi nikakaa nayo ile magauni yangu. Nikakaa nayo tena siku ya pili simpati, siku ya tatu anakuja kunitafuta wiki ishaisha. Samahani, sijui nilipata na tatizo, sijui ni nini, sasa hivi siko sawa kiuchumi, nitakuagiza wakati mwingine. Kwa hapo nikawa nimeingia sasa, nikasema basi sawa. Ile gauni moja nikampa mama yangu, zile mbili nikaziuza. Nikaziuza lakini kwa bei ya hasara. Kwa
Ili mradi tu hela irudi kwa kiasi fulani.
yes, irudi kwa kiasi fulani. Kwa hizo ndo changamoto tunazopitia sana. Ndio maana hata saizi ukiangalia biashara nyingi mtu anakwambia kwa ada labda lipa nusu ili tuone userious wako ndo tukuletee mzigo.
Kwa sababu huwezi kuwa umetoa hela yako nusu alafu ukaacha kitu kisije.
Japo saizi utapeli umekuwa ni mwingi, watu ni matapeli sana. Yes.
Haufikirii kuja kufungua a physical shop, yani mtu kuja dukani kununua kitu?
Nafikiria. Lakini kwa sasa hivi kwa vile nina mambo mengi mengi, nataka kwanza nimalize hili la shule. Nikimaliza hili la shule, niko na hilo sasa la kufungua duka.
Sawa kabisa. Penina, kwa nini uliamua kwenda kusoma uhandisi wakati una passion ya biashara ndani yako? Kwa nini usinge labda kusoma masomo ya biashara ukajikuza zaidi ukafahamu mambo mengi kuhusu biashara? Wewe ulionaje?
Uhandisi mimi ni kitu ambacho nakipenda. Na hata hiyo siku ambayo nachaguliwa hiyo kozi ya kwenda kusoma uhandisi, kakaangu akamwambia utaweza? Nikamwambia mimi nitaweza. Yaani mimi sio mtu kwamba kukubali kushindwa hivi kiurahisi, hapana. Nitaweza, nitaweza. Basi kasome. Kwa hiyo nikawa nasoma, kwa hiyo mpaka watu wananiuliza wewe unasoma engineer alafu unafanya? Vyote naweza, vyote nafanya na kila kitu nakipa muda wake. Maana apart from sawa naweza nikaajiliwa ama nisiajiliwe. Je, kuna kitu gani kingine ambacho mimi naweza nikafanya mimi kama mimi?
Ukafanya.
Ndio.
Sawa kabisa. Unawaambiaje mabinti? Wewe mitandao imekusaidia kwa sababu unafanya online business, umeanzia Facebook, sasa hivi una Instagram, una WhatsApp. Unawaambiaje binti kwamba mitandao ina umuhimu gani ambao inaweza kukusaidia wewe kuingiza kipato kama binti?
Ndio. Mimi kwa mabinti wenzangu ninachopenda kuwaambia, mitandao ya kijamii ukiitumia katika positive way ni ina faida kubwa sana. Na kingine, usiogope kuanza. Mimi nilianza sina pesa. Usiogope kuanza, anza hivyo hivyo unavyojiona. Alafu pia usikubali kukata tamaa au usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Wewe ukiamua kuanza, anza. Maneno ya watu yatakuwepo, utadharaulika, watu watakusema, kuna watu hawatakuelewa kwenye jamii, lakini wewe unajua nini unachokifanya. Kwa hiyo kikubwa ni kufocus na kujiposition na kujijua wewe ni nani na unataka nini katika jamii yako na katika maisha yako kiujumla. Ndio.
Penina, katika maelezo yako umetuelezea kwamba ulipoagizwa mzigo kwa mara ya kwanza ulikuwa karibu ni wa 150,000, ukawa una hela wewe na marafiki zako mkasaidiana kwenda kutafuta ile hela mpaka mkapata, mkaweza kununua mzigo mkamtumia mteja.
Ndio. Ndio.
Hiyo inaonyesha jinsi gani una marafiki wazuri, marafiki ambao wako willing kukusaidia wewe kufika.
Ndio. Ndio.
Unapochagua rafiki unatazama nini?
Kwanza kabisa mimi katika uchaguaji wangu naongea na watu wengi, lakini ukiniambia Penina marafiki zako, mimi marafiki zangu ni wanahesabika. Kama sio wawili basi ni mmoja. Huwa wanahesabika sana. Kwa naangalia marafiki ambao wana kile kitu ambacho na mimi ninacho. Yaani mimi na passion ya biashara, pia ninapenda uhandisi, napenda vitu vingi vingi mbalimbali. Kwa hiyo pia hata marafiki zangu ukikaa nao ukiwaangalia wana vile vitu ndani mwao. Kwa hiyo ni kama ile tunapeana moyo, tunapeana zile unaweza, unaweza fanya, yes. So kila rafiki wa kuangalia. Katika hii sekta kuchagua marafiki ni muhimu sana. Kuna marafiki ambao ukiwa nao wanakupeleka mbele na kuna marafiki ambao ukiwa nao ni rahisi sana kukuharibia ndoto zako. Ndio.
Safi kabisa, umeongea vyema. Ni sapoti kiasi gani unapata kutoka kwa wazazi ama walezi wako?
Mimi kiukweli mimi babangu ananisupport sana kielimu sana. Japokuwa hawajui nini ninavyofanya, wanaona tu niko busy busy, hawajui nini ninachokifanya. Wananisupport sana kielimu, upande wa elimu sana. Huku nilipo huku ni mimi mwenyewe na jitihada zangu, natafuta fursa, najiconnect huku, natafuta huku, natafuta huku. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe jitihada zangu. Kwa mfano kama mamangu mimi mpaka aone umefanikiwa na kumbe unaweza.
Mpaka kilete matokeo.
Mpaka kilete matokeo ndo anaona. Hivyo.
Unajiona wapi Penina in 5 years to come?
Najiona mbali. Najiona mbali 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 kwa sababu mimi sio mtu wa kuchagua fursa. Mimi kitu chochote kinachokuja mbele yangu nikikiona kama ni fursa, mimi naenda nacho. Na sichagui mtu wa kuongea naye, naongea na kila mtu na chochote mimi nafanya. Sichagui hii iko vipi, hii iko vipi, mimi chochote nafanya. Na apendapo majaliwa sasa hivi bado, lakini niko mbioni kwenye biashara ya mchele. Kwa nataka nijihusishe na mambo ya mchele. Kwa bado niko kwenye research vyangu, mambo yangu yakikaa sawa, soon nitakuwa na hiyo biashara ya mchele.
Kuna binti anakutazama muda huu na yeye pengine anatamani kweli kuja siku moja kufanya biashara yake, hata kama wewe unavyofanya kwa udogo, kuchukua vitu huku kwenda kuuza huku, lakini hajui aanzie wapi, hajapata mtu wa kumtia moyo.
Ndio. Ndio.
Wewe ulipataje ile courage? Yaani ulianzaje? Hebu mpe huyu binti ABC kama akitaka kuwa mjasiriamali mdogo mpaka baadaye aje kuwa mjasiriamali mkubwa, afanyaje?
Sawa. Kwanza kabisa, binti unayenitazama, kila jambo lako, kila kitu chako ambacho unakihitaji kukifanya, mtangulize Mungu. Mungu ndo kila kitu. Binadamu ana nafasi yake, lakini sio sana kama utakavyomtanguliza Mungu. Kwa katika kila jambo, kila kitu mshirikishe Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji kufanya hiki. Je, nitaweza? Mungu mwenyewe tu atakupa majibu kwamba unaweza fanya hivi, unaweza fanya hivi. Baada ya hapo Mungu yule ndo anakuinulia watu wa kukusogeza pale wewe unapohitaji. Ndio.
Asante sana Penina. Tukiachana na masomo pamoja na biashara, Penina ni binti wa aina gani? Anapenda nini? Tabia zake ni zipi?
Okay. Penina huyu mnayemuona ni binti ambaye anapenda kujifunza kutoka kwa wengine. Ni binti ambaye anapenda kujishusha. Hata kama kitu anakifahamu lakini anataka ajishushe kwanza, ajue kwamba huyu mwingine ana nini ili nipate cha kuongezea. Ni binti ambaye ni mpambanaji. Hilo namshukuru Mungu kwa hilo, mwenyewe najiona. Pia ni binti ambaye ninajua nini ninachokifanya na nimejiposition. Mtu mwingine anaweza asinielewe, lakini mimi mwenyewe naelewa wapi ninakoelekea. Pia Penina ni binti ambaye mwenye hofu ya Mungu sana. Katika kila kitu chake Mungu kwanza, vitu vingine ndio vinafuata. Pia Penina huyu ambaye mnamwangalia pia ni kiongozi. Nimefanikiwa kuwa kiongozi katika chuo changu, ni waziri wa wanawake. Pia kuna organization nimejiunga ya Binti Makini, pia ni kiongozi huko, katibu wa vyuo na vyuo vikuu. Pia yani ni multipurpose, yani kokote na fit.
Ana fit.
Yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani nina uelewa wa haraka, pia namshukuru Mungu kwa hilo, na nafanya kitu chochote bila kujali chochote ila tu kisiniharibie utu wangu.
Sawa Penina, unatuachaje achaje mabinti?
Basi.
Unatushauri nini?
Binti kama binti, mimi ushauri wangu, cha kwanza mtangulize Mungu, cha pili focus katika kile unachokiamini. Jua kwamba unaweza kwa namna yoyote ile. Maneno ya kukatisha tamaa yapo, kudharaulika kupo, kuna watu ambao hawatakuelewa sasa hivi ila watakuelewa baadaye. Lakini cha kwanza ni kujiamini, jiamini wewe ni nani, jua unahitaji nini, pia kujitambua katika kila kitu unachokifanya. Lazima utambue ni nini unachokihitaji katika maisha yako. Pia katika uchaguzi wa marafiki, sio kila rafiki wa kuwa naye. Angalia ni yupi ambaye ataweza kuwa na wewe na akakushika mkono na mkafika sehemu ambayo ni sahihi. Pia kingine ni kujiposition, lazima ujijue nikae nafasi gani, niweje. Kingine, binti kama binti, be smart. Kokote unapoenda, kokote, you never know kitu gani kitatokea kwa sehemu yote, unatakiwa uwe smart.
Hivyo kingine pia tujue kuchangamkia fursa. Tunamshukuru sana Mama Samia, sasa hivi amewainua sana wanawake. Unakuta sehemu nyingi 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 unakuta wako wanawake wanawake wanawake, nako imesaidia na inatutia moyo sisi kama mabinti kujiona kwamba kumbe inawezekana kufika Mheshimiwa Jokate alipo, inawezekana kufika Tulia Ackson alipo, inawezekana kuja kuwa mtu fulani. Hivyo.
Asante sana Penina, tunashukuru. Tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe na tumesikia mengi mazuri ambayo sisi mabinti tumejifunza.
Ndio.
Lakini pengine binti angependa kukutafuta aidha kununua kitu au kupata ushauri kutoka kwako.
Ndio.
Kwa hiyo naomba tuachie namba ya simu pamoja na mitandao yako ya kijamii, unapatikanaje?
Sawa. Kwa namba zangu za simu napatikana kwa 0714 120 729, 0714 120 729. Namba nyingine ni 0687 657 911, 0687 657 911. Kwenye mitandao yangu ya kijamii, mtandao wangu wa biashara unaopatikana natumia Nina Collection Store. Humo ndo utapata kuona bidhaa zangu ambazo nazifanya. Kwa upande wa vitu vya jikoni bado sina group lake, ila niko sana WhatsApp. Kwa upande wa akaunti yangu mimi binafsi natumia Nina 7058, ni.na 7058. Kwa hiyo unaweza ukanipata huko.
Asante sana Penina, karibu tena TBC2.
Asante sana, nimefurahi sana nilipopata, nimefurahi mno. Nikasema kumbe naonekana, kumbe naweza. Nimefurahi sana.
Karibu, karibu sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa TBC2, huyo alikuwa ni Penina. Anatuacha, anatuambia tu focus mabinti, be smart na jiposition sehemu nzuri. Fahamu nini unachotaka kufanya and focus kwa hapo unachotaka kufanya ili kikuletee matokeo chanya. Haya, sisi tunasema tu Binti Bora bado iko hewani, usiondoke hapo ulipo. Tunarudi.
Na huyo ndo ua letu siku ya leo, dada Penina anafanya vitu vingi sana. Hiyo iendelee kukuhamasisha wewe mtoto wa kike na kuona ya kwamba unaweza kuwa chochote unachotaka, lakini lazima uamue na ianze na wewe. Mambo ya kusubiri subiri mpaka ufike umri fulani, jamani, wanasema umri just a number, lakini wakati mwingine tunajichelewesha kufanya vitu vikubwa kwa hofu tu ya umri na mambo mengine madogo madogo. Sisi jukumu letu tumelifanya vile inavyotakiwa, tumekuhamasisha vile inavyopaswa, au sio mrembo?
Kabisa. Washindwe wao. Sisi tunakuletea hapa mtu anakutolea mada dakika 20. Tunakuletea binti yani na unaweza namba yake ya simu anatoa, mitandao ya kijamii anatoa. Sasa ni wewe ushindwe kama mimi dada nataka kufanya hiki, naanzaje shoga yangu, wewe mwenzangu mbona umeweza? Ushindwe wewe kutoka hapo ulipo, lakini sisi tumekupa kila kitu binti mwenzetu ili uweze kuwa binti bora. Sasa tunaelekea kwenye chuku chuku. Kama tulivyosema 2025 ni mabadiliko jamani. Mimi mwenyewe nataka nikitoe hiki. Si mnakiona? Nataka nikitoe.
Mimi naomba hata nisionyeshe navyotaka kuvitoa. Maana vinavyotakiwa kutoka ni vingi, yani vingi. Lakini kikubwa tunahakikisha tunatoa kwa pamoja, si ndio?
Kwa hiyo tukamwone Jiko na Jane ambaye yeye ameandaa salad ya kuku. Hii ni nzuri sana kama unafanya diet, ukatengeneza hii salad yako ya kuku pale ikakusaidia katika kuhakikisha unakula kwa afya na vizuri. Kwa hiyo tena tukamtazame Jiko na Jane.
Huyo ndo Jiko na Jane, na umeona namna gani unaweza kutengeneza salad ya kuku. Kuku sio lazima apikwe mchuzi dada. Kumbe kuku anatengenezewa salad.
Kuku atengenezewa salad bibi. Na haya mambo utapata Binti Bora. Mambo ya kuku kumtia mchuzi jamani inahusu kila siku. Badilisha mambo. Wakati mwingine ni hebu jiamue kujispoil mwenyewe. Jipe raha, kula vitu vinavyopendeza. Kuku wako wewe sio lazima wa kienyeji. Anaweza kata wa kizungu. Mchemshe kidogo, kidoncho tu. Nyambua nyambua zile nyama, kata kata vitu vyako pale, matunda matunda yako. Jamani, kitu ni kitamu kikiweka mdomoni, unapunguza mwili, unakuwa na afya njema huku umekula kitu chenye ladha nzuri mdomoni. Diet sio kujitesa.
Mimi ndo naanza kuwaelewa sasa hivi. Kwa sema diet sio kuteseka. Nilikuwa nasema vipi na kuwaje unafanya diet uteseki? Kumbe mambo yenyewe ndo haya.
Diet sio mateso. Mwenzangu, kwani uteseke? Yaani unapungua huku unafurahia mlo. So unakula huku sura umeikunja. Sio kwenye Binti Bora jamani. Saladi ya kuku hiyo unapungua, lakini unakula vitu vizuri. Hata mtu akikukuta unakula anajua haugangi njaa. Maana wakati mwingine ukifanya diet sasa huna hela bibi. Kumbe hela zipo lakini umeamua kupunguza mwili.
We diet ya kuku we una hela kuweza babu.
Sio mchezo.
Haya, sisi hatuna la ziada. Tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe na tunaamini mengi umejifunza, wala sina haja ya kurudia. Sisi tunakwambia Binti Bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti Bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine, bye.
Kwa heri.